Mungu ni mwema. Karibuni kwa historia ya Mtakatifu Luka.
Tarehe 18 Oktoba tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Luka Mwinjili, karne ya kwanza. Alikuwa Mgiriki aliyezaliwa katika ukoo wa pagani, akaongoka na kushika dini ya Kikristo. Mtume Paulo amemtaja kama Luka daktari wetu mpenzi. Hii tunasoma waraka kwa Kolosai sura ya 4 mstari wa 14. Kisha kuuliza ulizia habari za wale walioandamana na Bwana wetu alipokuwa hapa duniani, Luka akaandika Injili yake kwa mvuvio wa Roho Mtakatifu. Wakiwa tofauti na wainjili Marko na Yohane, Luka na Mathayo wameandika habari za utoto wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kila mmoja wao ameandika habari hiyo kwa namna yake. Hivyo ni Luka tu anayesimulia habari ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji, kutokea kwa malaika Gabrieli na kutolewa Yesu hekaluni. Baadaye Luka akaandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume kinachoeleza kuhusu miaka ya kwanza ya kanisa. Mwandishi fulani wa karne ya pili ameandika kwamba Luka hakupata kuoa kamwe na pia kwamba alifia Ugiriki mwenye umri wa miaka 84. Wapo wengine wasemao kwamba aliteswa na kuuawa, lakini hakuna uthibitisho wowote ule. Katika picha Luka huoneshwa pamoja na ng'ombe, kwa maana mwanzoni mwa Injili yake ametoa habari ya Zakaria, kuhani wa Kiyahudi, ambaye kazi yake ilikuwa kumtolea Mungu sadaka za wanyama.